Kwa jina naitwa Adela Salom, ni mmojawapo wa sticlab ambaye hapa tunafinyanga vitu kutokea na plastiki. So tunatumia plastiki ambazo tumeziokota ambazo hazitumiki tena, tunazikatakata, alafu tunazisafisha, tunazikatakata kama unavyoona hapa, alafu tunatengeneza waya ambao unaweza ukafinyanga kitu. Tunafinyanga umbo kama hizi hapa, au tuseme hizi au hizi hapa, tuseme hizi za kufanyia hesabu. Lakini mimi nimejihusisha sana kutengeneza microscope. Hii umbo la hii microscope yote kama unavyoiona imetengenezewa na plastiki, lakini kitu ambacho kinaifanya iwe microscope ni hii camera hapa ambayo tumeitoa, labda tuseme ambazo zinatumika kwenye kompyuta, inaitwa webcam. Tunachofanya tuna flip lenzi, alafu ndio unaweza ukaona kitu ambacho kiwe kime magnify. So ni nzuri sana kutumia darasani kwa sababu kwa sasa hivi madarasa wanatumia microscopes ambazo za light, ambazo lazima uweke kwenye mwanga ndio unaweza ukaona. Lakini na hii hapa ni digital microscope, microscope ya dijitali ambayo sio lazima uanze kuangalia sijui ni nini. Wewe una connect tu kwenye kompyuta, kompyuta inakuonyesha kitu ambacho unataka kukiangalia. So inarahisisha sana mwalimu kufundisha watoto wengi kwa wakati mmoja, badala ile nyingine ambayo lazima uangalie mmoja mmoja kwa wakati mmoja. So mwalimu akiweza kuconnect akaonyesha watoto wote darasani wakati mmoja, anaweza akafundisha na watoto wanaweza wakaelewa haraka. Kwa sababu mtoto akiwa anaangalia mmoja mmoja, mwingine anaona vingine, mwingine anaona vingine. Kwanza ni ndogo, sio kama zile zingine ambazo zinazotumika ambazo unazijua ni makubwa ambayo ni ngumu sana hata kutumia. Hii hapa ni rahisi sana, hauhitaji kuwa na ujuzi wowote wa microscope sijui uanze kufundishwa kwamba hiki kinafanya hiki kinafanya. Ni yani iko very simple kwamba hizi hapa kama unazoziona, hii itakupelekea kushoto, hii itakupelekea kulia, hii itasogeza karibu au itasogeza mbali. Yani ni rahisi sana hii teknolojia.